Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi 34. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kaitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kueleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunika na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemsha kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, Ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, Hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu. Kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita, wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka, ushuke, ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnaye mtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka Pamoja nao. Na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, "Simama, mimi nami ni mwanadamu." Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akamwambia, "Nanyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu
Habari njema za wokovu kama zilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura yake ile ya 8, tutasoma kuanzia aya ya kwanza hadi 13. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi wakamfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akasema, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakako kuweko kilio na kusaga meno.
Utukuke Mfalme mwenye enzi katika majira haya uliyofanya, ya kwamba Bwana katuruhusu Bwana kusogea mezani mwako ili ukaweze kunena nasi. Mwako mikononi Baba tunajinena, ukubali Bwana kuendelea pamoja nasi, kanena nasi kwa sauti tunaweza kuisikia na kuielewa, ya kwamba maisha yetu Bwana yatabaki yalivyo. Kwa ujio wako Bwana utatenda makusudi ya moyo wako. Naomba Bwana atamalaki katika majira haya, any distraction ambayo adui huinua, napenda kuikatalia mbali, tukitangaza ina sehemu katikati yetu katika jina la Yesu. Nikinena Mfalme Yesu, tamalaki kuanzia sasa hata atakapofikia mwisho Bwana, utukufu kakurudie. Naomba Bwana maneno ya kinywa changu na tafakari ya moyo wangu Baba ipate kibali mbele za uwepo wako napoendelea Bwana kuyanena mahusia yako. Kwa jina la Yesu naomba nakushukuru. Amen. Tutaenda kushirikiana neno la Mungu asubuhi ya leo katika maneno tuliyosomewa, Matendo ya Mitume mlango ule wa 10. Kwanza kuanzia aya hiyo ya kwanza tunapata kuhusu Mtumishi mmoja aliyeitwa Kornelio, ambaye Biblia inasema yeye ni akida wa jeshi. Yeye alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa sana, alikuwa ni mtu mcha Mungu. Labda tusome aya ya kwanza mpaka ya 4, alafu nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitapeana kwa muktasari tu ya matukio ambayo kwa kuwa tumesomewa mpaka kifungu cha 34. Yale tumesomewa ni kwamba kuna characters wawili ambao wameweza kutajwa hapo, ambao ni Kornelio na naye Petro. Nitaanza tu kunena juu ya huyu mtu Kornelio kwa sababu yeye ndio key figure katika mahubiri ya leo. Kornelio huyo alikuwa ni mtu, kama Biblia inavyosema, alikuwa ni mtu mtaua, mtu mcha Mungu. Yaani katika maisha yake alikuwa ni mtu wa kupenda kumwabudu Mungu na kudumu mbele za Mungu kwa sala na dua. Na jambo la pili, akawa ni mtu wa kutoa msaada, sadaka. Akawa anaweza kuwa mkarimu kusaidia jamii iliyokuwa karibu naye. Yeye akiwa ni amiri jeshi, yeye akiwa ni mwanajeshi ambaye alikuwa amri katika himaya ile, lakini aliweza kubend so low kuweza kuwahudumia watu na kuwapatia sadaka. La katika kutizama majira yake ya maombi, namuona akiwa very consistent katika maombi yake. Tunaona kwamba mara kwa mara ilipofika saa 9 alikuwa akosi kuchukua muda wake kuutenga ili kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hapa lile jambo la utauwa limeingia kati, kwa sababu amechagua kumtumikia Mungu wake. Akawa ni mtu wa kuomba, akawa anaweka sala zake mbele za Mungu, na akawa anaweza pia katika sala kuhitimisha, akawa ni mtu mtoaji, akawa anachukua muda wake pia kupeana sadaka kwa watu. Mara nyingi mtizamo tulio nao ni kwamba sadaka tunapeleka kwa Mungu tu, lakini kumbe hata kusaidia jamii, kusaidia watu wenye uhitaji pia ni sadaka. Tukiendelea kusoma hapo, tunaona kwamba katika aliyokuwa anayafanya Kornelio, alipata kibali mbele za Mungu wakati sadaka yake ilipotakabaliwa mbinguni. Hata Mungu akatumana malaika kumletea ujumbe ya kwamba Kornelio, sadaka yako sasa imekubalika, nawe umepata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hapa ya kwamba katika kuabudu, unapopata kibali, basi mbingu pia unaipatia kazi. Kornelio alipokuwa anaabudu, alipokuwa anatoa sadaka zake kutoka ndani ya kilindi cha moyo wake, basi yeye alipata kibali, na kwa kupata kibali mbingu ikahusika, akatumiwa malaika. Jambo la kufurahisha na la kutia moyo. Akatumia malaika kumwambia kwamba sasa sala zako na sadaka zako zimekuwa kumbukumbu hapa mbinguni, inajulikana kwamba kweli unatoa. Inatokana kwa sababu Kornelio alikuwa anatoa sadaka zake kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Si kama wengine wanaotoa sadaka. Unajikumbuka Yesu akawa anasema mkono huu unapotoa huu mwingine usijue. Lakini wengine unapotoa unahakikisha kwamba yes, inajulikana wewe umehusika. Hapana, ndani ya moyo itoke. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unapata kibali. Na kwa kupitia hiyo kwa sababu ya ibada nzuri aliyoifanya kila uchao, Biblia inasema hapa Fungu la pili sehemu ya mwisho inasema, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, na alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Neno hili daima, it is ceaseless. Bwana Yesu asifiwe. Si asubuhi, si mchana, si jioni, si usiku. Umetenga muda wa ibada mbele ya Mungu. Amen. Yaani umejua unayemwabudu ni nani, unayejua unampatia ibada yako ni nani. Na ibada inayotoka moyoni basi hupata kibali. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena mtu huyu mwingine ambayo ametajwa hapa, aliyeletewa, ambaye Mungu alimtumia kuleta maono kwake Kornelio, huyu Petero. Petero naye alikuwa ni mtumishi, alikuwa kwanza ni kati ya mitume. Mungu akaamua kuweza kumtembelea. Katika sehemu ambayo tumesoma hapo katikati, utaona ya kwamba wakati anamletea Kornelio habari za ujumbe huu wake wa kupata kibali, akatumana sasa Petero akafuatwa mahali alipokuwa na kupatia ujumbe kwamba ana ujumbe akaulete kwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbingu ikahusika wakati huyu anapata ujumbe, tena malaika akatembea kwenda kule kwa Petero. Petero, Biblia inasema kwamba akiwa anapanda kwenye chumba cha juu kuomba, wakati amejitayarisha kuomba, basi anasema akili yake ikawa imetekwa na akapatiwa mafunuo, akaonyeshwa chombo kinashuka kutoka mbinguni kimebeba wanyama wa kila aina ndani. Na kwa kuwa Petero alikuwa ana njaa, alikuwa anasubiri chakula kiandaliwe. Na pale akiwa pale juu, Mungu akamletea hiyo, akamwambia chukua hao wanyama uchinje ule. Naamini ndani yake wanasema wanyama waliokuwa na miguu minne. Kulikuwa ng'ombe, kondoo, kuna nguruwe, viumbe wote. Anasema pia na ndege wa angani, hata na viumbe wanaotambaa. Akaambiwa chinja ule. Akasema hapana, mimi tangu ni kwa sababu ya imani yangu siruhusiwi kula vitu najisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaambiwa na Mungu, alipoambiwa na Mungu chinja ule, baada ya kusikia huo ujumbe akaweza kuzinduka katika maono yale. Na hatimaye akasikia tena mlangoni kumegongwa ya kwamba watu wamekuja. Malaika akanena naye akamwambia, watu watatu wametumwa waje kwako ili kuweza kukuletea ujumbe. Aliposhuka akakutana nao, akamwambia mna nini hao? Mna nini watu hao? Akamwambia tumetumwa na Kornelio tuje kukutafuta wewe. Na kwa sababu malaika alikuwa ashamwambia wanaokuja usiwe na shaka nao, ni mimi nimewatuma, basi hakuwa na shida. Baada ya siku ya pili wakaandamana, na tutaposoma hapo mbele kwamba ilipofika tena mida ya saa 9 siku ya pili, akawa amefika nyumbani mwa Kornelio. Hapo akaweza kukutana na Kornelio. Alikuwa ameandaa watu wa nyumba yake na majirani ili kusikia hili ambalo linaletwa na mtumishi wa Mungu. Yamkini alikuwa katika hali ya matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Apate kusikia ni jambo gani hili linalo ambalo malaika amekuja akamletea. Sasa Petero alipofika na kutaka kujua jambo lilo aliloitiwa, nasoma katika lile fungu la 34, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilolipeleka wana wa Israeli akalihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Katika maono yale, baada ya maono, Petero akaweza kuonywa, akaambiwa sasa usite kitu ambacho mimi nimekitengeneza, ambacho nimehusika, usikiite najisi, usimuite mtu najisi. Amen. Na akatoka pale. Alipofika pale, yeye akiwa Myahudi, Na huyu mtu Biblia imerekodi ya kwamba yeye ni mtaifa, japo alikuwa anafanya kazi katika Israeli, lakini alikuwa ni mtaifa, alikuwa ni akida, alikuwa kazi. Lakini huyu alipokuwa ni akida, akiwa kazi tu, si Mwisraeli, naona jambo moja hapo, akawa ni mtu wa kuabudu, akawa anamtumikia Mungu kwa kweli. Katika maneno tuliyosoma katika Mathayo 8, katika kuanzia fungu la 5 kuendelea, tunamwona mtu huyu Kornelio akida, wakati alipokutana na Yesu mara ya kwanza, akamwambia, mjakazi wangu ni mgonjwa, naomba uende ukamponye. Yesu alipokubali kwenda, akamwambia, sihitaji wewe uingie katika dari langu, wewe litume neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaiona imani aliyokuwa nayo, litume neno. Mara Yesu alipoona hiyo imani akasema, sijaona mtu katika Israeli, japo Israeli ni Wayahudi, ya kwamba ni watu wanatakana kuishika imani, lakini anasema sijaona mtu katika Israeli mwenye imani kama huyu. Na mara ile ile Yesu akalituma neno nyumbani kwa amri aliyokuwa nayo Yesu, akatuma neno nyumbani, yule mtumishi akapona. Na naiona imani aliyokuwa nayo mtu akida huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tuje katika mtu huyu wa pili ambaye ni Petero. Petero alikuwa ni mtu wa kumcha Mungu akiwa ni Myahudi, lakini ndani yake kulikuwa na ile hali kujitenga ya kwamba yeye ni Myahudi, hawezi linganishwa na watu wengine. Na tukitizama mila na desturi za Israeli ni kwamba walikuwa wasihusiane na watu wengine, lakini Mungu aliamua hapa kubadilisha taswira. Tukiangalia hata wakati wa Yesu, yule mwanamke Msamaria akauliza, tangu lini Wayahudi wakashirikiana na makabila mengine na sisi wa Samaria? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ya kwamba kuna ile rift ni kwako, lakini Mungu aliamua hapa kuweza kuiondoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua hapa kuiondoa ya kwamba yeye Mungu hana upendeleo. God has no partiality. That is the theme of our preaching today. Mungu hana upendeleo. Yaani kwamba yeyote anayeamini, yeyote anayemjilia kwa toba ya kweli anapata kibali. Amen. Yeyote anayemrudia na kuweka ibada yake sawa kwake, basi anapata kibali. Haijalishi kabila lake, haijalishi lugha, haijalishi taifa, haijalishi alikotoka, jamii. Hivi tulivyo hivyo ni kwa sababu neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumetafutwa kila mmoja na kupatiwa haki, kujua hiyo haki ya Mungu. Tumetafutwa katika makabila mengi. Hiyo pia haitoshi. Kuna vyeo ambavyo pia vinatufungia. Kama mtu huyu Kornelio angeangalia nafasi yake aliyokuwa nayo katika jeshi, asingenyenyekea kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hii wengi wanapoangalia position zao hawataki kuhusishwa na watu vya chini, watu wa chini chini. Lakini Mungu alifungua neema kwa makabila yote. Amen. Ya kwamba injili ikahubiriwe kwa makabila yote, watu wakaweze kumjilia. Wale ni wachawi, wale ni waganga, wale ni wezi, wale ni wazinzi. Mungu amefungua nafasi, usiite najisi. Amen. Usijitege ukaona mtakatifu kama vile ndugu yetu Petero, kwa kuwa yeye ni Myahudi akawa anaona vigumu kunini, mpaka Mungu mwenyewe akahusika kumjulisha kwamba hapana, wale pia ni wangu niliowaumba na neno langu lazima lifike kule. Nenda, kuna ujumbe utakupeana upeane. Hakika alipofika katika nyumba ya Kornelio, ujumbe aliopeana ni huo kwamba hakika nimejua. Hilo fungu la 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Leo hii ndio ujumbe wetu ya kwamba Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakubali yeyote anayepata ondoleo dhambi na kurudishwa katika nyumba yake. Anakubali wote ambao wamekwisha lipata neno hili wakaweze kwenda na kulihubiri, wengine pia wapate neema hii, isiwe ni yako kibinafsi. Mara nyingi kwa mtizamo tulio nao, Mara nyingi sisi ni tuje kanisani na hapa tu imetosha, lakini kumbe kila siku tunayokirimiwa tuna wajibu wa kufanya. Sala isikosekane, ibada, sadaka isikosekane. Bwana Yesu asifiwe. Si sadaka ya kanisani, sadaka wale ambao uko nao karibu pale, ambao Mungu amewahusisha hapo ulipo ndani. Unaweza chagua rafiki, huwezi chagua jirani. Bwana Yesu asifiwe. Wale ulio nao, wale ulio karibu nao, wale unaohusiana nao, hao hao ndio Mungu amewaleta kwako. Amen. Hao hao ndio Mungu anaotaka wahudumie. Usiwe mchoyo, peana injili hiyo. Tusiwe watu wa kusubiri Jumapili kuleta ibada peke yake. Hata majira yote uliyo nayo, ibada ni muhimu. Sasa ibada hii tuliyo nayo ina vipengele vyote. Kama siku si sifa peke yake, unaweza pata katika utoaji ujipate hujapata kibali. Naomba ya kwamba sote tupate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuyatafakari yote ambayo Mungu anahakikisha anashusha katika mioyo yetu, basi hayo hayo tukaweze kuyatenda ili tukapate kibali, tusiende tukaboeka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katika majira ambayo Biblia inasema kwake mbinguni kuna ibada kila wakati, makerubi na maserafi wazee 24 wanaabudu, wanasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasujudu kila siku mbele za Mungu. Kuna ibada wanafanya kila siku. Basi tujiandae kwa ajili ya ibada hiyo. Watu hawa ndugu yangu Kornelio alichukua muda wake wa kuomba na kutoa sadaka, naamini hata kusujudu. Manake Petero alipofika alimuinamia. Najua sijui kama tunajua kusujudu ni nini. Kusujudu unahakikisha hata kipaji cha uso wako kinagonga chini kwa yeye ambao unamnyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hii sehemu ya kichwa inagonga chini kwa heshima, kwa taadhima, kwa ibada kwa mtu ambaye unampatia. Kornelio alipoinama kwa Petero, Petero akasema hapana, wewe ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna yule ambaye lazima tumsujudie, lazima tunyenyekee kwake, lazima tuelekeze maisha yetu. Biblia inasema kwamba Kornelio pamoja na nyumba yake alichagua kuweka ibada kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuangalia tunapokuja hata makanisani. Kornelio ndiye aliyehudumiwa na Mungu, naye akahusika kuibeba nyumba yake. Sijui hapo nyumbani kama hapa mji nao kuomba, sijui nyumbani mnafanya ibada, sijui nyumbani mnasujudu, sijui nyumbani mnahusiana juu ya kutoa sadaka. Mume anapotembea kumwambia kwamba anapotembea asikose kumpatia yule maskini pale shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50. Wengine wanafanya hivyo, na unapotoa sadaka, sadaka ile haiendi bure, inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ile inaongea. Sijui kama mnashauriana pale nyumbani kuhusu ibada hiyo, na sijui kama mnaifanya. Ni vizuri kuwa ibadani kila siku iitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunakirimiwa tuwe ibadani, na katika kuwa ibadani tutashawishiwa ili kwenda ulimwenguni mote bila kuweka mipaka, kuipeleka injili ya wokovu kwa mataifa yote, ya kwamba watu waletwe katika nuru, watu wakombolewe, watu waje kumwabudu Mungu. Tizama, mtu mmoja anapookoka kunayo furaha mbinguni, na anasema kwamba hataki hata mmoja mwenye dhambi apotee. Jinsi ilivyo pendo kuu la Mungu kwa wanadamu. Leo sisi tusiwe wachoyo juu ya injili hii. Unapoipata peana. Amen. Unapoipata ambukiza mwingine. Isiwe pale nyumbani hata ijulikani wewe ni mteule, wewe ni mtaua, haijulikani. Isiwe hivyo, uwe mtu wa ibada. Nawe kupitia hiyo kwa sadaka zako na kuwashirikisha wengine upate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya malaika naomba iweze kurejeshwa tena. Mungu akuhudumie. Usumbue mbingu katika huduma unayoifanya. Amen. Uisumbue mbingu, mbingu isinyamaze. Angalia, hapa kuna mtu wangu, hapa kuna mwanangu, hapa kuna ibada anafanya huyu, sitanyamaza. Hata kabla uite amekuja. Amen. Malaika si wa miaka ile ya zamani.
Kabla ya Yesu, malaika hata mitume wakawa wanahudumiwa. Hivi malaika wanatuhudumia? Naomba niangalie ibada tunaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuitizame ibada tunaifanya, tuitizame ule wajibu ambao Mungu ametupatia tunaufanya, na kama tunaufanya, kwa nini tukose kibali? Bwana Yesu asifiwe. Kabla uite, Mungu amekuja. Kabla uite, malaika wametumwa kukuhudumia. Na iona ile coordination pale, wakati Mungu ametumana kwa Kornelio, tena akatumana malaika kwa Petero. Kuna divine connection. Amen. Kuna muungano wa kiungu ambao Mungu aliufanya ili kuhakikisha kwamba huduma yake imefika. Hata leo tukiwa wachaji wa Mungu, tukiwa tumechagua ile nafasi Mungu ametupatia, atatutumia. Katika wingu la maisha yetu kutakuwa na malaika wa kutuhudumia. Neno la Mungu katika Zaburi 34, nafikiri fungu la 7, inasema ataamrisha malaika wake wafanye kituo katika maisha yetu. Amen. Mungu ataamuru, ataachilia malaika wafanye kituo. Wafanye kituo kufanya kutuhudumia. Atahakikisha sala zako zimefika. Atahakikisha sadaka unazotoa zinapelekwa Mungu, zifanyike kumbukumbu, kwa sababu uko ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hana upendeleo. Tuipokee injili hii na twende kule nje tupeane habari hii njema, wengine wahurumiwe, walio vifungoni wafunguliwe, wanaonewa neema hii wafikie. Mafuta ulio nayo basi wache trickle down, iguse na wengine. Kina Petro alipokuwa watu walitamani hata kivuli kiwaguse. Sijui kama mna impact yote watu wa Mungu. Sijui katika majira haya tuna impact yote katika society. Kuna kitu kinafanyika ndani yetu kilicho tofauti. Inatupasa tuingie ibadani, tuite, muda haujaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungali hai tuna muda. Kama tungali hai tunao muda wa kutafuta uso wa Mungu na tupate kibali, ili Mungu akapate kutukuza ndani yetu. Tunapoenda kila mahali kuhubiri injili ya Kristo, wengi wanapofunguliwa kunakuwa na furaha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na furaha, shangwe na vigelegele. Ibada ambayo watu wanaifanya mbinguni inageuzwa kuwa shangwe na vigelegele kwa sababu ya huduma tumefanya. Hivyo impendeze Mungu. Kuanzia sasa tuchukue hatua hiyo, tuone utukufu wa Mungu. Tumuone Mungu akituhudumia. Tumuone Mungu akitumia jamii ya Reformed kwenda kila mahali kupeleka injili kwa kiwango cha kipekee. Yaani kusukumwa ndani, kutoka ndani, kuwe na msukumo. Biblia inasema kwamba amelaniwa anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Tusiwe walegevu, tusianguke katika mapigo, tuifanye kazi ya Mungu kwa kumaanisha. Katika kila tukifanyalo, tukifanye kwa kumaanisha, tupate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka toa kibali. Unaposujudu mbele ya Mungu pata kibali. Unapoomba sala zako unazopeleka upate kibali, na yote yatendeke ili Mungu atukuze ndani yetu. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Katika hili Mungu atubariki na tuombe. Himidiwa Mfalme Mungu mwenye enzi, katika majira haya Bwana, leo ruhusu Bwana kuyanena maneno haya mbele za macho yetu. Naomba Mungu kubali maisha yetu Bwana ukayabadilishe, ya kwamba tusibaki tulivyo, tusiwe watu wa kuweza kujipenda wenyewe, kutaka Bwana kutoka kwako. Tunapoleta mahitaji yetu tunatarajia tu kwako, na Bwana Yesu tusifanye kazi uliyotukabidhi. Naomba Bwana unapotuhudumia, unaponena nasi Baba, neno lako lipate kituo katika maisha yetu, tulifiche ndani ya mioyo yetu Bwana, tusitende dhambi, hatimaye Bwana likawe ni chemichemi yaliyo hai Bwana. Mahali kokote tuendako Bwana, neno lako Bwana likaweze kuwa chemichemi na likatende makusudi ya moyo wako. Tusaidie Mungu mwenye enzi katika kila hatua tunayochukua kuanzia sasa, ukaweze kutukuza ndani yetu, na Bwana utukufu wako Bwana ukadhihirike, ili Mungu pekee ukazipokee sifa na heshima. Na kubariki na kutukuza kwa ajili ya wanao hao ambao Bwana tunaenda kulisikia neno lako. Naomba Bwana lisiondoke katika maisha yetu, ili Bwana Yesu ukalitie ukalibariki likaweze kuleta matunda mema, ili ukatukuke katika maisha yetu Bwana. Naomba nikiamini umetenda, kwa jina la Yesu naomba nakushukuru. Amen. Tubarikiwe.
Umewapa ahadi wakufuatao kwenda uliko wewe, wawe uko nao. Nami nimeahidi kukutumikia, nipe Mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Hatua zako Bwana na nizikanyage, wewe u mwenye nguvu, mimi ni mnyonge. Niongoze, nivute, nishike daima, mwisho niwasili mbinguni salama. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.
Na kupungukiwa na utukufu wake Mungu. Maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya mwenye haki ni kama manukato. Maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya mwenye haki ni kama manukato.
Unapotembea jiulize ndugu, unapotembea jiulize ndugu, maana yote ufanyayo Bwana anakuona, maana yote ufanyayo Bwana anakuona. Anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema, anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema.
Unapotembea,
Tembea jiulize ndugu, unapotembea jiulize ndugu, maana yote ufanyayo Bwana anakuona, maana yote ufanyayo Bwana anakuona. Anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema, anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema.
Mungu anatafuta mtu atakayesimama ili amtume kuokoa taifa lake. Mungu anatafuta mtu atakayesimama ili amtume kuokoa taifa lake. Jamani wapendwa, tusimame tumfuate Bwana Yesu, na sisi sote tutashinda, tutaokolewa. Jamani wapendwa, tusimame tumfuate Bwana Yesu, na sisi sote tutashinda, tutaokolewa.
Unapotembea jiulize ndugu, unapotembea jiulize ndugu, maana yote ufanyayo Bwana anakuona, maana yote ufanyayo Bwana anakuona. Anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema, anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema. Unapotembea jiulize ndugu, unapotembea jiulize ndugu, maana yote ufanyayo Bwana anakuona, maana yote ufanyayo Bwana anakuona. Anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema, anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema. Unapotembea jiulize ndugu, unapotembea jiulize ndugu, maana yote ufanyayo Bwana anakuona, maana yote ufanyayo Bwana anakuona. Anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema, anajua mwenendo wako na kukuchunguza vyema.